Leo nataka nielekeze nini ambacho kipo ndani ya kompyuta, kwa sababu mara nyingi tumezoea kuona kompyuta nje, monitor, keyboard, CPU, lakini ndani ya CPU kuna nini? Nataka nielekeze hicho kitu, naomba unifuate. Sasa hii ni CPU ambayo ndani yake ina vitu vingi sana. Tutaanza kuangalia kimoja kimoja, vinaitwaje hivyo vitu na kwa kifupi vinafanya kazi gani. Kitu cha kwanza ambacho tutakiangalia hapa ni hiki hapa. Hii hapa, hiyo inaitwa power supply au wengine pia wanaita power supply unit au PSU. Hii hapa. Sasa hiyo power supply ina kazi nyingi sana, lakini nitataja tu chache. Kazi ya kwanza nasema kwa Kiingereza, convert AC current to DC current. Lakini pia mnafahamu kwamba umeme ambao tunautumia huwa TANESCO kama hapo kwetu Tanzania unakuwa na voltage nyingi sana, labda voltage 240 na kuendelea, 220 hivyo. Sasa hii pia inafanya kazi ya kubadilisha ule umeme kutoka kwenye ule umeme mkubwa wa voltage labda 240 kwenda kwenye umeme kidogo ambao unahitajika na vifaa mbalimbali ndani ya hii kompyuta. Lakini kazi nyingine kubwa ambayo inafanywa na power supply unit ni kusambaza umeme kwenye sehemu zingine zote ndani ya hii kompyuta. Kama unavyoona hapa kuna nyaya nyingi sana zimetokea kwenye hii PSU, power supply unit, na zimeenda kwenye kifaa hiki hapa, tutakitaja baadaye kinaitwaje. Lakini pia zimeenda kwenye kifaa hiki hapa, nitakitaja pia baadaye hivyo. Kwa hiyo power supply unit kazi yake ya tatu ni kusambaza umeme kwenda kwenye visehemu vingine vyote ambavyo vipo ndani ya kompyuta. Kwa hiyo hii ni power supply unit. Vitu vingine vidogo vidogo ambavyo nitavizungumzia ndani ya hii CPU ni vitu ambavyo vinaitwa fan. Kama unavyofahamu fan nyumbani inafanya kazi gani? Na ni kazi hiyo ambayo inafanywa pia ndani ya kompyuta, kuweza kupooza kompyuta, kuifanya ipoe, kwa sababu kuna wakati inakolea moto, lakini fan zinasaidia kuifanya hiyo kompyuta iweze kupoa au hiyo CPU iweze kupoa. Kitu kingine ambacho nitakizungumzia ambacho ni muhimu sana kinaitwa hard disk. Hii hapa hard disk. Hard disk ni the main storage of the computer. Ni kifaa katika kompyuta ambacho kinatunza hizo taarifa mbalimbali. Unavyochukua movie series kwa mtu, unavyochukua vitabu kuweka kwenye kompyuta yako, vinakuwa vinahifadhiwa kwenye hard disk ambayo ni hii hapa. Kifaa kingine kinaitwa CD-ROM drive. CD-ROM drive ni hii hapa. Ni mlango wa CD, ingawa pia unaweza kusema DVD, huu hapa. CD-ROM drive ni mlango kama nilivyosema, mlango wa CD. Unavyochukua CD ya nyimbo fulani unataka uangalie kutumia kompyuta, basi ile CD inaingia kwenye hii CD-ROM drive, na unaweza kuona kwa huku mbele kuna sehemu ambapo hiyo inakuwa inaingia, unabonyeza hapa na huu mlango unakuwa unafunguka, na hapa imeandikwa DVDs na hivyo. Kwa hiyo CD-ROM drive inafanya kazi kama hiyo, na ni component pia ambayo ipo ndani ya kompyuta. Kifaa kingine ni hiki ambacho kinaitwa kidogo sana hiki hapa, kinaitwa CMOS, and of course ni CMOS battery. Ni battery fulani kama ya kwenye saa hii hapa, CMOS battery. CMOS battery inasaidia pia ku keep the computer up to date. Baadhi ya mambo kwenye kompyuta yaendelee kuwa up to date hata kama kompyuta ikiwa imezima. Kwa mfano tarehe na siku, kama uliseti tarehe na siku basi ibaki vile vile isibadilike. Kwa hiyo CMOS battery inafanya kazi hiyo, inaitwa CMOS battery. Ni kifaa muhimu pia ndani ya kompyuta.